Sana TV.
Uislamu tunakupa taarifa ya kwamba kwa maelezo aliyotufundisha mwenyewe Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni kwamba leo wewe umefutiwa madhambi yako yote. Wewe unaanza upya toka siku ile uliposlimishwa. Kama ilikuwa leo, ilikuwa jana, basi ndio pale madhambi yako yote ya nyuma yamefutwa, na sasa unaanza ukurasa mpya. Tunakuomba ukurasa huu ujalie uwe mweupe, uwe mweupe, uwe mzuri, naqiyatan baydha, ubaki kuwa ni msafi kabisa wenye kung'ara, ambao kazi yako ni kufanya amali njema, kuswali. Na walimu waliokufanyia hivyo, ninawahusia wamfundishe namna ya mambo ya mwanzo mwanzo katika Uislamu, ili uweze kufahamu Uislamu unakwenda vipi, Uislamu dini ya nini. Ni dini ya nzuri yenye kupendeza, yenye kuacha dini zote kupondokea. Uislamu ni dini ambayo yenye kujenga umoja, yenye kujenga mshikamano, yenye kujenga mahusiano. Ni dini nzuri, ni dini ambayo kwamba hapana dini tena kabla yake wala baada yake. Ni dini ambayo kwamba ni ya moja kwa moja ya mtume wa mwisho, hakuna mtume tena mwingine. Itikadi yetu katika Uislamu ni kwamba hakuwezi kuja tena mtume mwingine, ingawa kuna mitume tume wanajitajataja na kuna mitume wengine walitokea sehemu za Kuranga, sehemu za wapi, Kibaha. Sasa wewe utokee mtume Kibaha bwana, utokee Mkuranga wapi? Mtume amesifiwa akaambiwa yeye ndio mwisho wa mitume. Ma kana Muhammadun aba ahadi min rijalikum walakin rasulallahi wa khataman nabiyyin. Hakuwa Muhammad ni baba wa yoyote katika watu wenu, katika wana wa kiume wenu, lakini yeye ni mtume wa Mungu na ni mwisho wa mitume. Yeye ndio khatamun nabiyyin, hakuna mtume tena baada yake. Atakayedai utume huyo ni namna yake ya kutafuta tafuta pesa, lakini utume umekwisha. Huo ni utume wa kutafuta pesa, lakini utume wenyewe hasa wa Mungu kumtuma mtume umeishia kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na mwenyewe amesema mimi ndio mtume wa mwisho, hakuna mtume baada yangu mimi. Yeye mwenyewe Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo katika itikadi ya Kiislamu anayeitakidi kwamba kuna mtume atakayekuja mwingine baada ya Mtume Muhammad anakuwa kafiri pale pale. Anakuwa kafiri pale pale. Kwa hiyo haya machache nitaka nikupe. Moja ni hii zawadi ya kwamba wewe umefutiwa madhambi yako yote, umefungua ukurasa mpya. Lakini jingine ni ile kwamba sasa unayo nafasi ya kufanya mambo yako mema mengi yatakao kuingiza peponi. Na moja la kuingiza peponi ni huku kusilimu. Lau siku ile uliposilimu alafu ukafa, ingekuwa wewe saizi uko peponi. Moja kwa moja peponi. Ni kalima la ilaha illa Allah. Hata peponi miftahul janna, ule funguo wa peponi sio funguo za chuma hizi. Ni kuna milango kule peponi itafunguliwa ukafikiri ni funguo zake ni za chuma. Hakuna. Miftahul janna kalimatu la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Funguo za peponi ni neno hili la kusema tu la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Tutakuombea Mungu, Mwenyezi Mungu akupe taufiki katika ibada, katika mambo mema, shikamane na kheri, shikamane na sala tano, na Mwenyezi Mungu akupe husnul khatim. La pili, tuna ndugu zetu kule Palestine ambao wanapata tabu, wanakufa, wanauliwa, wanafanya nini? Ni janga la dunia. Dunia yote inapiga kelele yote, mpaka watu wanafanya mudhaharati, yani maandamano mbalimbali katika nchi mbalimbali zinafanya. Hata Marekani iliyo na juzi wamefanya maandamano kwa sababu ya hawa watu ambao wanafanyiwa vitu vikubwa sana kule Palestine. Ndugu zetu Waislamu, innamal mu'minuna ikhwa. Mwenyezi Mungu anatuambia hakika si mengineyo, waumini Waislamu wenye imani kamili wote ndugu. Kwa hiyo hawa watakao tuombee Mungu na tuviombe vyombo vya kuhusika liwaqfin fauri lihadhihi istibakati wal majaziri wal maqatil. Hii Mwenyezi Mungu aviondoshe mapigano yaliyoko kule, mauaji na nini. Mwenyezi Mungu aondoshe yale, istopishwe, isimamishwe hii vita haraka na vyombo vyenye kuhusika, ili wenzetu waweze kupata amani. Wanakufa watu wadogo, ukiangalia unasikitika, ni mambo ya kutisha. Kwa hiyo na sisi lazima tuseme kidogo kwamba jambo hili halifai.
Sio hapa tu, hata mikutano ilipokuwa Masri imesema, wapi tunasema, tunazungumza sana mambo kama haya. Yaani sio jambo la ajabu kwamba nimesema hapa, hata kule Masri imesema na sehemu nyingine tumesema, na masheikh wamesema, watu wote wamesema. Umeeleweka? Na kila Muislamu lazima awe na uchungu na jambo hili. Ni jambo moja zito sana. Na dua. Tumlilie nani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na tukimlilia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ili dua zetu ziweze kuitikiwa, tuache hasad. Tuache hasad ile ambayo zimezungumzwa katika khutba. Khatibu ametueleza kuhusu hasad. Mlango wake ni mpana uliohusiana na hasad. Pia inazuilia kupanda kwa dua. Tuache hasad. Hasad ni nini? Hasad ni kuchukia mtu neema ya mtu fulani aliyopewa na Mungu, akachukia kwa nini amepata ile neema mtu yule. Kwa nini isingekuwa mimi? Kwa nini asingekuwa fulani? Kwa nini awe yeye yule nani? Hiyo ndio hasad. Na amesema katika khutba mambo mengi, na Mtume amesemaje, Mwenyezi Mungu amesemaje juu ya hasad. Wewe ukitaka kujua hasad ni kubwa, angalia kuna sura mbili zinaitwa Al-Muawwidhatani. Kwanza ni suratul Nas, qul a'udhu birabbin nas, na suratul Falaq, qul a'udhu birabbil falaq. Qul a'udhu birabbil falaq, anaambiwa Mtume na sisi sote kwamba tujikinge kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, atulinde na shari ya hasid, wa min sharri hasidin idha hasada, na ninajilinda na shari ya hasidi pindi adhihirishapo hasadi yake. Qul a'udhu birabbil falaq, sema Muhammad uambie najilinda birabbil falaq, bwana wa subhi, min sharri ma khalaq, najilinda na shari ya kila alichokiumba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, shari yake Mwenyezi Mungu anikinge. Wa min sharri ghasiqin idha waqab, na shari ya usiku pindi ufungapo kiza. Ndani ya usiku kunakuwa na mambo mengi sana, pia shari iliyo ndani ya huo usiku Mwenyezi Mungu nilinde. Wa min sharri nafathati fil uqad, wachawi hao, na shari ya wanawake wenye kutabana katika mafundo, wenye kutabana katika mafundo. Wa min sharri nafathati fil uqad, hiyo ndio ibara sahihi, Kiswahili sahihi. Na shari ya wanawake wenye kutabana katika mafundo, yani shari ya wachawi, wanachukua mambo yao ya uchawi wanayafanyia fanyia kwa ajili ya kuwadhuru watu wengine, na wanaachiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ule uchawi unafika. Tunaelewana sisi mpaka hapo? Yani hawi Muislamu sahihi mtu ambaye hakubali kwamba uchawi unaathiri, huyu Muislamu sahihi, kwa sababu utakuwa unazipinga aya, na ukipinga aya unakuwa kafiri pale pale, wala sio kesho, on the spot unakuwa wewe kafiri, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameeleza hata habari za kisa cha Nabiullahi Musa alayhi salatu wasalam. Wanasema wanazuoni, haitatokea katika hii dunia kipindi ambacho kulikuwa na wachawi wengi na wamahiri kama kipindi cha Nabiullahi Musa alayhi salatu wasalam. Hata uchawi uliopo ni pumba pumba tu, bado haujafikia uchawi ule. Nabiullahi Musa ameelezwa sana habari zake kuhusiana na swala la uchawi. Tukieleza kwa urefu tutapunguza muda wenu wa kufanya kazi nyingine. Lakini saharu ayuna nas wastarhabuhum, wameyaroga macho ya watu, wastarhabuhum, na wakawatisha kwa ule uchawi. Mbele anasema wajau bisihrin adhim, na wakaleta uchawi mkubwa. Wajau bisihrin adhimin, hii adhim ni sifa ya neno sihiri. Wakaleta uchawi mkubwa, wakaleta uchawi mkubwa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amejisifu neno adhim katika mambo mengi. Katika Ayatul Kursi anasema wala yauduhu hifdhuhuma wa huwa al-aliyu al-azim. Hapa anaueleza Mwenyezi Mungu ule uchawi, anasema wajau bisihrin adhim. Tunaelewana uzuri? Wakaleta uchawi mkubwa. Hii maana yake kwamba uchawi upo, na uko uchawi ambao unaweza ukapigwa na pale pale ukapatwa na jambo pale pale, na unaweza kama ni kufa ukafa pale pale, kwa sababu ni sihiri adhim. Saharu ayuna nas wastarhabuhum wajau bisihrin adhim. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala maneno yake na habari zake, akitaka kuvunja vunja uchawi anavunja mara moja. Fawaqa alhaqu wa batala ma kanu ya'malun, ikatuka haki ambayo ni Nabiullahi Musa na miujiza aliyopewa na Mungu. Wa batala ma kanu ya'malun, na yale yote waliokuwa wakiyatenda miongoni mwa mambo ya uchawi yakabatilika, yakawa hayawezi kufanya kazi tena.
Kutokana na muujiza ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amempa Nabiullahi Musa alayhi salatu wasalam. Tunaelewana uzuri mpaka hapo? Wabenasura chemke kidogo. Fawaka alhaq wa batala wa batala, neno batala nitoe darasa kidogo kwamba kwa nini nasema uchawi unaathiri? Kwa nini nasema? Kwa ushahidi wa aya, uchawi unaathiri, na ndio maana Mungu akasema alipompa miujiza Nabiullahi Musa alayhi salatu wassalam, ile miujiza ikavunja na ikaharibu ule uchawi waliouleta. Akasema wabatala makanu yaamalun, na yakabatilika, yakaharibika, ukaharibika ule uchawi wote uliokuwa wakiufanya ukaharibika. Sasa kama kitu hakiathiri kinaharibika vipi? Ile ni alama kwamba uchawi upo na unaathiri. Qala Musa ma jitum bihi sihr inna Allaha sayubtilu inna Allaha la yuslihu amala almufsidin. Musa anawaambia jamaa wale, ma jitum bihi sihr, uchawi mliouleta, inna Allaha sayubtilu, Mwenyezi Mungu ataubatilisha, ataufanya usifanye kazi. Rogeni mnavyoroga, lakini Mwenyezi Mungu, Mungu wangu mimi, kwa miujiza aliyonipa atabatilisha. Ndio maana ikawa kuna mambo yapo na uchawi upo, lakini kuna kinyume chake. Kuna namna ya jambo ambalo linaweza likaharibu ule uchawi vile vile. Mada ni nini? Mada ni kutaka kujua uchawi upo na unaathiri na haufai. Na ndio maana katika mafungu ya sheria mchawi ana hukumu yake mbaya, sitaki kuitaja hapa lakini ana hukumu yake mbaya sana katika sheria ya Uislamu. Mchawi afanye nini? Mchawi sio mganga, msichanganye, msichanganye. Mchawi mimi nasema sio yule mganga anayekupa mzizi ukanywa alafu tumbo likatulia kwa amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. La, nazungumza mchawi ambaye kazi yake yeye ni kuwaroga watu na kuwaharibia mambo yao, kazi zao ziharibike, mtu afukuzwe kazini, asubuhi kaenda vizuri, kazungumza vizuri na bosi wake, anarudi jioni bosi kakasirika, anasema maneno chungu mzima, hataki kumsikiliza, hataki nini, anamfukuza katika ofisi. Uchawi. Kuna hukumu katika sheria, katika fiqhi kuna sheria maalum inayomhusu mchawi. Ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alifanyiwa uchawi, yakampata aliyompata, tutaki kuyaeleza hapa, tuna muda mzuri. Ndio akashushiwa sura hizi mbili. Katika sura hii ya Qul a'udhu birabbil falaq, suratul Falaq, akaambiwa ajilinde, wa min sharri nafathati fil uqad, sema najilinda na uchawi ya wanawake, uchawi wa wanawake wenye kutabana katika mafundo. Chukua kamba hivi amezungusha, anatabana, anafunga vupu, anafunga vupu. Umeeleweka eh? Kuna wachawi usifanye mchezo bwana. Kuna mchawi anachukua tunguri anatabana, alafu anaitazama ile tunguri, alafu chozi linatoka linaingia kwenye ile tundu la tunguri. Inna Allaha sayubtiluhu, Mwenyezi Mungu atabatilisha. Lakini sio ukakaa ukasema hakuna uchawi, mimi najua sana Mungu, mimi nasali sana, hakuna uchawi. Wewe brother, namna gani mbona kwa kama ukusoma na kwa jahilu murakabu namna hiyo? Wewe hujui Mwenyezi Mungu ameuzungumzia uchawi upo. Tizama namna ya kujiepusha na uchawi. Ndio maana Mtume anafundishwa wa min sharri nafathati fil uqad. Lakini haikutosha, akasema wa min sharri hasidin idha hasad, na shari ya hasidi pindi anapoonyesha hasadi yake. Ndio mada yetu katika khutba ya leo. Wala tahasadu, Mtume anasema katika hadithi ndefu, anasema msihusudiane, yani usipende neema na hasidi siku yote, siku zote hafanikiwi, na hasidi siku zote mpaka anafika siku ya kufa, anakufa hali ya kuwa na hasadi vile vile, yani anakufa hali ya kuwa anataka wenzake waliopata neema za Mungu ziwatoke, mauti yanamjia yeye yuko katika hali ile. Angalia alivyokuwa mahasidi. Wala tatamannau ma faddala Allahu ba'dakum ala ba'd, usitamani yale mambo ambayo Mwenyezi Mungu amewafadhilisha wenzenu, baadhi yao juu ya baadhi nyingine, baadhi yenu juu ya baadhi nyingine, wenyewe kwa wenyewe. Wale waliofadhilishwa wakapewa hiki, huyu akapewa utajiri, huyu akapewa mali, huyu akapewa uwezo, huyu akapewa ilmu, huyu akapewa nguvu, huyu akapewa hiki. Hao msitamani hayo, huu ni ugavi wa Mungu amewagaia. Ngojea wakwako, wakwako saa nyingine ni umaskini, ni sehemu nayo hiyo ya kutamba hiyo kwamba mimi ni maskini, alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amenipa umaskini, kwa sababu maskini ndio mtu wa kwanza kuingia peponi. Tajiri atakaa sana, kwa sababu atahesabiwa mali zake amepata wapi, amechuma kutoka wapi, mpaka akija kimaliza mali zake ndio aingie peponi. Maskini zamani yuko peponi. Hata ule umaskini ulionao mshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwanza Mtume amesema Mwenyezi Mungu nihuishe hali ya kuwa maskini, Allahumma ahyini miskinan wa amitni miskinan wa ahshurni fi zumrati almasakin. Mwenyezi Mungu nihuishe, nipe uhai hali ya kuwa ni maskini hivi hivi, na nifishe hali ya kuwa ni maskini hivi hivi, na nifufue hali ya kuwa ni maskini nikiwa katika jumla ya genge la maskini. Mtume amesema namna hiyo. Sasa unapiga kelele kuhusu maskini. Maskini neema. Mtume afaa kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Anamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa sababu huna tabu. Wewe ukifa huna cha kuhesabiwa, unahesabiwa nini? Kwani ulikuwa na hela wewe mpaka uhesabiwe ulikuwa na kitu? Kwa hiyo kila usiwafanyie tu wenzako ambao wana neema zao nyingine, waache na ile neema ambayo Mwenyezi Mungu amewapa. Wengine matajiri, wengine mawaziri, wengine hivi, wengine nani. Wewe waache hivyo, ni neema Mwenyezi Mungu amewapa. Usitamani yale. Alafu usilaumu kwa nini mimi maskini, kwa nini mimi mnyonge. Ni mpango wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ni mpango wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Saad bin Abi Waqqas alikuwa na hela nyingi, alikuwa na mali nyingi. Lakini kutokana na ucha Mungu akaona kama amepata balaa kubwa sana, kwamba atakwenda kumwambia nini Mungu? Akamwambia Rasulullah, mimi nataka hizi mali zote nizitoe sasa, sina haja nazo, nibaki tu hivi. Akamwambia hapana, Mwenyezi Mungu amekupa majaribio, amekupa mtihani kwa kukupa mali kama alivyowapa mtihani watu wengine kwa maskini. Anaambiwa Saad bin Abi Waqqas radhiallahu ta'ala anhu, anaambiwa namna hiyo, yani yule mwenye mali ule mtihani vile vile, na we maskini huo ni mtihani vile vile. Watu wawili mna mitihani. Sasa watu wawili mna mitihani, hujui, hajui tajiri atavuka vipi kwa Mwenyezi Mungu, na we hujui itakuwa vipi. Wewe unamuonea ngoa mwenzako mwingine. Mada ya leo ni nzuri, ilikuwa inazungumza mambo ya hasad. Walhasudu la yasud, mtu hasidi hata siku moja hafanikiwi, mambo yake haendi vizuri hata siku moja. Na Uislamu unarudi nyuma kwa sababu ya hasadi. Tuna hasadi sana Waislamu. Hata hapa unamuona Muhammad Nasr anaswalisha, kuna watu wanapata hasadi. Mimi yuko mtu mmoja alifuata Bashir Sheikh Muhammad Nasr kila siku. Siku nyingine wapishi wenzake. Akamwambia mimi ndio imamu mkuu. Ndio ninasema fulani swalisha fulani hivi. Wewe mbona unataka kumfanyia hasadi mwenzako? Huyu hapa mwanangu. Sasa Muhammad Nasr kila siku ni hiyo sauti nzuri. Kamba sio kwenye mambo hayo. Ule ni msikiti mkubwa. Tunaanza kuwatengeneza tengeneza vijana wetu hawa, tunawatayarisha tayarisha wakae vizuri. Mtu mmoja asema yule sasa Chizenga vipi? Kila siku anahutubu yeye. Anataka ushehe nini? Kaambia hapana, ni mpango nimeuweka mimi. Mimi Sheikh Ali Ngeruko bwana kuja anafoka hapa anafanya nini? Vipi amekuwa mufti nini? Hapana, hawezi kuwa mufti, mufti ni mimi. Yeye ni msaidizi wangu tu. Zote hizo lakini zitatokana na kitu kinachoitwa nini? Hasadi. Msikilizeni mtume wenu anasema wala tahasadu, msihusudiane. Ili tuweze kwenda mbele tusihusudiane. Hata kaka yangu hapa huyu mzee Kisra, alikuwa mtu mmoja ananiambia, Sheikh ungemuondoa yule kazeeka sana. Kaambia bwana, mimi ndio nilomleta BAKWATA huyu. Nimemleta mimi. Huyu hapa nimemleta mimi BAKWATA. Kaambia kaka usome Qur'ani hapa. Kaka akapatikana nafasi, kaambia Gorogosi utakuwa naye huyu. Ndio amekuja mpaka sasa hivi nani mambo yanakwenda vizuri, anajua dini, mwanachuoni kasoma. Anapima mambo kwamba ili linafaa kutolewa, ile halifai. Wewe unasema kwamba tumtoe. Kwani katika Uislamu kuna mambo ya uzee? Uzee uko kwenu huko. Kifika miaka 60 unaambiwa ujiuzuru. Nini wanaita kustaafu? Ambao umesha miaka 60 unatakiwa kustaafu. Katika dini hakuna kustaafu mzee.
Lakini wakistaafu wanakuja kuwa wanakamati wao.
Alafu akishastaafu anatukumbusha Muhammad Nasr anakuja kuwa mwenye kamati msikitini, hasa management. Vipi hapa hakuna management? Management ungefanya kule bwana. Tufanyie sisi msikitini, sisi tuna mambo yetu. Wallahu waliyut tawfiq. Sabani kula Allahu tatu, tuombee jamaa zetu wa Palestina.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Sheikh Ali utaomba dua?
Allahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad.
Ndio hii kula Allah. Njoo ombe dua.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad.
Omba dua. Allah.
Allahumma salli ala Muhammad ya rabbi salli alayhi wa sallam. Naam, Sheikh Ali. Dua.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وآله وصحابته أجمعين. اللهم اجعل جمعنا هذا جمع مرحوما، وتفرقنا من بعده تفرقا مؤيدا معصوما، ولا تجعل فينا ولا منا ولا من أمة محمد صلى الله عليه وسلم شقيا ولا محروما، برحمتك يا أرحم الراحمين.
Ewe Mwenyezi Mungu, tunakuomba kwa baraka ya leo siku ya Ijumaa, dunia imechafuka katika kila hali, tunakuomba ya Rabbil Alamin uturudishie dunia yetu katika amani yake. Ewe Mwenyezi Mungu, ndugu zetu wa Palestine wanaadhirika, wanasumbuliwa, wanauawa, tunakuomba ya Rabbil Alamin nchi ile urudishe katika amani na salama birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu wa sallam ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in, walhamdulillahi rabbil alamin.